Naam, wakati mtoto anapompoteza mzazi wake ni wachache sana ambao hubahatika kupata malezi au mlezi wa kujaza pengo lililoachwa na mzazi aliyefariki.
Lakini hadithi ni tofauti kwa msichana wa umri wa miaka 11 katika kaunti ya Samburu ambaye tumempa jina la Simaloi ili kumbana.
Simaloi ni mlezi wa na pia anakimu mahitaji ya ndugu zake wadogo.
Yeye hukosa kuhudhuria masomo kutokana na jukumu alilojitwika la kuwa mzazi.
Sasa Sheila Yogo ana taarifa kamili kuhusiana na hayo.
Kwa sasa niko katika shule ya msingi ya Loika darasa la tano. Tumelibana jina la msichana huyu na kumpa jina Simaloi. Hayuko shuleni, yuko wapi? Yuko nyumbani, anawatunza dada na ndugu zake wadogo, kwa sababu hana mzazi ambaye anaweza chukua jukumu hilo. Kibanda hiki ni makazi ya Simaloi mwenye umri wa miaka 11 na ndugu zake wadogo. Yeye ni mlezi wa watoto hawa. Simaloi yuko nyumbani kwao katika eneo la shamba akiwatunza watoto wao wadogo.
We also have girls who are basically the caregivers of their siblings. Like we have a case of a girl who is only 11 years and she's taking care of her two siblings. She's been absent from school and she's in grade 5. The mother was involved in a road accident just last month. So the mother passed on and the girl was left with her father, who is a drunkard and lives in the forest.
Anapoamka asubuhi, yeye huwatayarisha watoto hawa na pamoja wanaondoka wote wakienda shuleni. Wakati ndugu zake wanapougua, yeye husalia nyumbani badala ya kuhudhuria masomo.
When the kids are sick, the girl does not come to school because she has to stay at home and take care of the two young.
Huku ukame ukiendelea na hali ya uchumi ikiwa ngumu zaidi, yeye hukosa kufika shuleni ili kutafuta mbinu za kuwatafutia ndugu zake chakula.
Mimi nilikuwa naendanga kibarua, naenda kushota mchanga, alafu watoto wakule chakula, naendanga kuosha nguo, alafu watoto wakule chakula.
Wakati mwingine wao hubahatika kupata chakula kutoka kwa majirani. Nyumba yao iliteketezwa na moto wakati Simaloi alipokuwa akiandaa chakula. Iwapo atakosa kupata usaidizi, mwalimu wake anahofia kuwa ndoto ya msichana huyu ya kukamilisha elimu huenda ikakatizwa.
If the system continues, we are afraid that we lose a girl.
Majirani wametoa wito kwa Wasamaria wema kuwasaidia watoto hao. Mlezi huyu mdogo ana imani kuwa Msamaria mwema atajitokeza kuwasaidia kujenga nyumba ili yeye na ndugu zake wapate makazi. Sheila Kayaru Yogo nikiripotia KBC kaunti ya Samburu.